Mkawa mnabadilisha wabunge kila siku. Miaka 5 anakuja mbunge mwingine, miaka 5 anakuja mbunge mwingine, hali ni ile ile, stendi inabaki pale pale, soko ni lile lile toka vita vya Kagera mwaka 79, soko ni lile lile, stendi ni ile ile. Lakini Rais Samia akasema anataka kubadilisha maono ya Watanzania wa Kagera, anataka kuibadilisha Kagera kuwa ni Kagera ya sasa, sio Kagera ile ya miaka 79. Nani kama Samia? Nani kama Dr. Samia? Mimi nasema haya kwa sababu wazee wangu wapo, walezi wangu wako hapa. Nimemwona mzee Abubakar Rushaka, mmoja wa wazee wangu walionilea wakati huo nasoma, mzee wangu akiwa kule Zanzibar na Dar es Salaam. Yupo Shehe Idrisa, hawa ni miongoni mwa wazee wangu. Kwa hiyo ninaposema haya ninayajua yaliyotokea, ninajua ambavyo wananchi wa Kagera wanatumaini kuwa na maendeleo, ninajua. Na ndio maana nikasema miradi hii isainiwe hapa hapa Kagera, mimi nikishuhudia. Na ni kwa sababu mbunge wenu anawapenda sana, Mheshimiwa Byabato anawapenda sana wananchi wa Kagera, wananchi wa Bukoba anawapenda sana. Hebu tumpigie makofi mengi na vigeregere. Wamepita viongozi wengi, wamepita viongozi wengi. Wapo walioimba nyimbo za kusini, wengine wakaimba nyimbo za magharibi, wapo walioimba ngonjera, wako walioimba hadithi mbalimbali. Lakini kipekee kijana huyu akapiga magoti akimuomba Rais Samia, akimuomba stendi, akimuomba soko, akimuomba marekebisho ya mto wetu wa Kanoni. Akasema mkoa wa Kagera una kiza kingi, naomba mkoa huu ung'ae kwa taa za barabarani. Akasema barabara zetu si nzuri, akamuomba Rais Dr. Samia kujenga barabara za kisasa kabisa. Rais wetu Dr. Samia saa 5 kamili alikuwa apige simu azungumze na wananchi hapa, lakini tunatambua ana majukumu mengi, pengine anaweza kupiga simu wakati wowote. Lakini nataka niwaambie maono haya ya ujenzi wa Kagera, ujenzi wa Bukoba aliyabeba mbunge wenu Mheshimiwa Byabato, akayaleta kwangu, na ni msumbufu kweli kweli, ni msumbufu kweli kweli. Hicho kilio alichokililia hapa Kagera, Bukoba, hakuishia hapa, akaja TAMISEMI akafanya hivyo hivyo. Na mimi nikasema mimi ni nani nisimsikilize mbunge anayewapenda watu wake wa Bukoba? Na ndio sababu nikasema shughuli hii nzito tuifanye hapa hapa Bukoba.